Mtazamaji, hali ya machafuko inazidi kushuhudiwa katika siasa za nchi ya Kenya. Viongozi wanaonekana waking'ang'ania kura ambazo, mtazamaji, ni za mwaka wa 2027. Siku hii ya leo, mpenzi mtazamaji, Rigathi Gachagua ameweza kusema waziwazi ni kwa nini hajaweza kufululiza kuweza kuendeleza kampeni zake maeneo ya Nyanza, huku akimlaumu Simba Arati ambaye ni gavana wa kaunti ya Kisii. Mtazamaji, natumai ubuheri wa afya na mzima. Siku hii ya leo Rigathi Gachagua ameweza kutoa taarifa jinsi ambavyo aliweza kunyimwa ruhusa ya kuweza kufanya ziara zake za kisiasa katika kaunti ya Kisii. Na mtazamaji, Wakenya wanajiuliza ni kwa nini gavana wa kaunti ya Kisii Bwana Paul Simba Arati aweze kumnyima kinara huyo wa DCP ruhusa ya kuweza kuuza sera zake za kisiasa katika kaunti ya Kisii. Mtazamaji, siasa za nchi ya Kenya zimeanza kuwa kama mchezo wa kuigiza. Upande wa upinzani na upande tawala wanaonekana wakizozana siku baada ya nyingine. Mtazamaji, Simba Arati aliweza kutoa taarifa ni kwa nini aliweza kumnyima Rigathi Gachagua ruhusa ya kuweza kufanya kampeni zake katika kaunti ya Kisii. Mtazamaji, kabla tuweze kuzama ndani ya uchanganuzi wa siku ya leo, kabla niweze kukuchezea kanda jinsi ambavyo Bwana Paul Simba Arati ambaye ni gavana wa Kisii alivyosema waziwazi mbele ya hadhira. Mtazamaji, iwapo ni mara yako ya kwanza, weza kuungana nasi hapa ndani ya kituo hiki kwa kuweza kubonyeza alama ya subscribe. Mtazamaji, cha pili weza kutupea like, yani thumbs up. Kwa mara nyingine mambo yanaonekana kuwa magumu zaidi. Rigathi Gachagua amewekewa vikwazo vya kisiasa katika kila kona. Hivi majuzi Rigathi Gachagua alionekana kuwa mtu mwenye hasira zaidi, na mtazamaji, hotuba yake ikaweza kuwashangaza Wakenya. Na gavana wa kaunti ya Kisii Bwana Simba Arati, haya ndiyo maneno yake. Mtazamaji, nitaweza kukuchezea kanda maneno ya Simba Arati kabla ya ile tour ama ile ziara ya Bwana Rigathi Gachagua ambayo ilikuwa ifanyike siku chache zilizopita katika eneo la Nyanza.
Wamejipanga, walikuwa wafanye mkutano leo hapa at one term. Kwenda huko na one term yako. Wacha niseme hivi ati oh, tufanye mkutano Kisii, tualike ni Matiang'i ndiye anaalika wewe, sio wewe unaalika Matiang'i.
Mtazamaji, takriban juma moja ambalo limeweza kupita, kitengo cha DCI kiliweza kupewa amri ya kuweza kumkamata Rigathi Gachagua. Na mtazamaji, fahamu kwamba Rigathi Gachagua ni mmojawapo ya wale viongozi hapa nchini wenye ushawishi mkubwa. Na mtazamaji, wananchi waliweza kuingilia kati baada ya kuona chapisho hilo, baada ya kuona amri kutoka kwa DCI ya kuweza kumkamata Rigathi Gachagua, wakaweza kutuma maafisa wa usalama katika maeneo nyumbani kwake pale wa Munyoro na nyumba yake pale katika mji wa Nairobi maeneo ya Karen. Na mtazamaji, Rigathi Gachagua akaweza kusema waziwazi ni nini haswa serikali hii inajaribu kuweza kunikamata. Licha ya Rigathi Gachagua kuweza kubanduliwa kutoka mamlakani, fahamu kwamba mtazamaji, ana haki ya kuweza kutafuta kura zake ili mtazamaji aweze kumpiku Rais William Ruto. Lakini mtazamaji, jinsi ambavyo Rigathi Gachagua anazidi kutangamana na wananchi siku baada ya nyingine, mtazamaji, inakuwa tisho kwa serikali ya Rais William Ruto. Fahamu kwamba mtazamaji, wachanganuzi wa masuala ya kisiasa pamoja na wale watu ambao wanashughulikia masuala ya siasa waliweza kusema waziwazi kwamba Rigathi Gachagua baada ya yeye kuweza kubanduliwa kutoka mamlakani kama naibu wa rais, iliweza kumwongeza nguvu za kisiasa.
Fahamu kwamba mtazamaji, hivi majuzi Rigathi Gachagua amefanya ziara maeneo tofauti tofauti ya Kenya huku akijaribu kuweza kuuza sera zake baada ya kukivumbua chama chake cha DCP. Rais William Ruto kwa upande mwingine anazidi kumwekea Rigathi Gachagua vikwazo ili mtazamaji, Rigathi Gachagua asizidi kuendeleza siasa zake. Katika hotuba ya Rigathi Gachagua akiwa katika kituo mojawapo maarufu cha televisheni, Rigathi Gachagua alisema waziwazi kwamba Rais William Ruto amekuwa rais ambaye ameshindwa kazi yake, na hivyo basi amekuwa akitumia wahuni ili mtazamaji kuweza kutawala. Ameweza kuteka nyara wanaharakati kupitia kitengo maalum cha DCI ambacho kina maafisa 101 na kazi yao ni kuweza kuteka nyara, kuweza kutesa na kuweza kuwaua wanaharakati pamoja na wanablogu. Sasa hivi tunavyoongea mtazamaji, kuna visa zaidi ya 6 wanablogu pamoja na wanaharakati ambao mtazamaji wameweza kutekwa nyara, akiwemo huyu ambaye ni Peter Kinyanjui, wa pili ni Ndiangui Kinyagia. Na mtazamaji, visa hivyo vyote Rigathi Gachagua alisema kuwa anafahamu ni nini haswa serikali inataka kupitia kwa wanablogu hao. Njia mojawapo ambayo Rais William Ruto anatumia ni kuweza kutumia wahuni kuweza kuwanyamazisha wanablogu hao, kutumia kitengo maalum cha Highly Trained Military Troop ambacho mtazamaji ni kikosi cha siri zaidi. Siku baada ya nyingine, Rigathi Gachagua anazidi kupata umaarufu. Siku baada ya nyingine, Rigathi Gachagua anazidi kufumbua, anazidi kufichua siri nzito ambazo zimefichika ndani ya serikali. Na mtazamaji, Wakenya waliweza kushangaa ni kwa nini Rigathi Gachagua anaongea kuhusiana na njama za siri ambazo aliweza kuzikwepa baada ya yeye ama kabla yeye kuweza kutolewa kama naibu wa rais. Na mtazamaji, hivi majuzi Rigathi Gachagua aliweza kuexpose jinsi ambavyo Rais William Ruto alivyoshirikiana na huyu ambaye ni Hemedti wa nchi ya Sudan na kuweza kumuuzia zile silaha zenye nembo ya Kenya ili kuweza kupambana na serikali. Fahamu kwamba Hemedti ni mmojawapo ya wale viongozi wa kundi la waasi la RSF. Na mtazamaji, Rigathi Gachagua anajua ni nini haswa kilichokuwa kinaendelea ndani ya serikali, na akasema yeye aliweza kubanduliwa kwa maana aliweza kukataa njama za siri. Mtazamaji, the government through the President William Samoei Ruto messed with the wrong guy. Rais William Ruto, mtazamaji, bila shaka anajuta kwa nini aliweza kumbandua Rigathi Gachagua, kwa maana mtazamaji, kuna mambo ambayo Rigathi Gachagua amekuwa akiyasema ambayo mtazamaji ni ya ndani zaidi. Hakuna Mkenya ambaye angewahi tarajia kwamba Rigathi Gachagua angesema maneno kama hayo. Na mtazamaji, ni jambo la kushangaza. Siku baada ya nyingine, Rigathi Gachagua anazidi kufanya kampeni zake, na hii juma hili alikuwa anatarajiwa kuweza kuwa katika maeneo ya Nyanza, lakini mtazamaji, Simba Arati akaweza kukataa. Na mtazamaji, bado wananchi wanajiuliza, je, ameweza kutumwa na Rais William Ruto ili aweze kumkataza Rigathi Gachagua asiweze kuingia katika maeneo ama territory ya Raila Odinga? Fahamu kwamba mtazamaji, maeneo ya Nyanza yamekuwa yakimpa asilimia 98 ya kura zimekuwa zikimwendea Raila Odinga, na sasa hivi Raila Odinga pamoja na chama chake waliweza kumezwa na serikali, kumaanisha mtazamaji, Nyanza imeweza kumkataa Raila Odinga kwa kuweza kuingia ndani ya serikali, na kwa mara nyingine Rigathi Gachagua anajaribu kuweza kupata kura maeneo ya Nyanza. Mtazamaji, ni hayo tu kwa sasa. Weza kuwa na wakati mwema, na mtazamaji, usisahau kujiunga nasi kwa kusubscribe.